Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Dominika ya 4 mwaka A, kipindi cha Majilio, tunaendelea kusikiliza ujumbe ambao ni wa matumaini wa karibu kabisa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa. Somo la kwanza, Nabii Isaya anaeleza kinaga ubaga kabisa kwamba ishara itatokea katika uzao wa kina Yese, uzao wa kina Daudi, kwamba huyo atakayezaliwa atakuwa ni mkombozi wa wanadamu, na utabiri huo unajidhihirisha katika Injili ya Mathayo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14, na somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 7, na Injili takatifu ni Mwinjili Mathayo sura ya 1 aya ya 18 hadi ya 25. Kwa hiyo tunaambiwa siku zile Bwana akasema na Ahazi akisema, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.